Bandari ya Mtwara ni bandari yenye kina kirefu cha asili, lakini bado haijafahamika nini chanzo cha kina hicho. Leo Faida Online TV tumetembelea mtaa wa Rwelu, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, na kukutana na Mzee Alli Mkwewe mwenye miaka 107 aliyezaliwa mwaka 1914, ambaye anasema kina hicho cha bandari kimefukuliwa na samaki mwaka 1949. Tafadhali ungana nami Karim Faida kutoka Faida Online TV.
Sale nkubwa somo. Pale wakati alipokivuka, walipokitoka kule mpaka kuja kuingia huku gatini huku kwa pale mibuyuni pale ndio katupa na majumba 7 Wakati huo.
Muda huo.
Basi watu tuliosimama huku tuko huku, waliosimama kule wako kule kule mpaka wapite.
Ukubwa wao huo.
Inatibuka maji lakini mweusi yale mesa mesa. Sasa anapopita mbali chini, lakini utaona pale pametibuka pale mpaka apite ndi zake kule. Walipokwenda nyama hao wote wawili wamelala. Asubuhi mmoja amerudi. Amerudi asubuhi, watu tunaona akapita huyu anakwenda, amebaki mmoja.
Kwa hiyo mmoja alibaki kwenye uelekeo wa bandari huko upande huu.
Pale pale bandarini.
Pale pale bandarini.
Alipoelekea asubuhi ameanza kazi ya kuchimba pale Kwenye bandari pale.
kwenye bandari hapo.
Alichimba muda siku 12
mfululizo.
Mfululizo. Watu wanakusanyika pale Mikindani, nani ile mpaka Naliendele yote ile watu mpaka Minyembe. Kumtazama nyama huyu hasa ana sababu gani? Na nyama huyu ametumwa na nani? Hiki ni kitu gani? Miujiza hiyo watu tukakusanyika kweli.
Ndio unashuhudia mwenyewe.
Sana. Sana. Mwaka huo niko hapo mwaka na 30 na 49.
49.
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi mpaka siku ya 12 amerudi. Ilikuwa yeye anazama baharini mwe. Kimya kama muda wa saa 1 au saa 2. Sasa wakati anapopata kutoka juu, basi mchanga unaweza kupita mpaka sokoni kule.
Anavyourusha.
Uwe.
Mwingi.
Unakwenda na maji yale kando mule ya bahari ile mpaka Ngwale yote kwa hakuna chombo bahari kando kando.
Aise.
Toka hapa wakati wa kuvuka hapa ilikuwa mpaka utulie. Hapa kivukoni hapa kwenda Miseti pa. Nani kwenda Miseti sijui.
Kwenda Msanga Mkuu.
Kwenda Msanga Mkuu pale. Basi ilikuwa mpaka utulie hapa. Inavyotikisika wakati anapotoka chini hapa. Na pale kipande tena kipande kitangu kule feri mpaka kufika hapa gatini, wewe unajua hapa refu.
Mbali sana.
Lakini palikuwa pale tu ujifikiri vizuri pale, usiingie ingie ovyo ovyo.
Kwenye kuvuka.
Wakati anafukua.
Du.
Siku 12 amefukua. Akifukua ameondoka, tunamuona anapita.
Mtazamaji, huo ni mwanzo tu. Tafadhali usikose kufuatilia mwendelezo wa taarifa hii kutoka hapa hapa Faida Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.